Huku athari za ukame zikiendelea kushuhudiwa katika zaidi ya nusu ya kaunti humu nchini, kaunti ya Turkana imeendelea kuandikisha hali mbaya ya athari za kiangazi huku watoto wakiwa kwenye hatari zaidi. Asilimia kubwa ya watoto walio chini ya miaka 10 wanakabiliwa na utapiamlo huku wengi wakishindwa hata kutembea kwa kukosa nguvu mwilini. Serikali ya kaunti inasema kuwa hali ni mbaya mno haswa sehemu za mashinani, na iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa huenda watoto wakaendelea kuumia zaidi. Mwandishi wetu Cheboit Emmanuel ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Turkana.
Ni safari ya kuelekea Kang'alita, eneo bunge la Loima katika kaunti ya Turkana. Kwa yeyote anayetaka kufika hapa lazima awe tayari kupitia barabara mbaya yenye kupanda milima na kushuka mabonde. Katika kijiji hiki cha Kang'alita tunakutana na hali halisi. Hili ni boma la mzee Etelej. Kutokana na kiangazi kikali, ukame na ugumu wa maisha, watoto wao wawili Apus na Apua wamekumbwa na utapiamlo.
Kuanzia mwezi wa 8 mpaka masai mwezi wa 10 tumepata shida sana, na watoto sana wale wadogo wa miaka 10 kurudi 5 amepata shida pamoja na wamama na wazee.
Apus Etelej na Apua Etelej wenye umri wa miaka 10 na 13 mtawaliwa walilazimika kukatiza masomo yao. Hawajakula kwa muda wa wiki 3 sasa na viungo vyao vimedhoofika. Wazazi wakikiri hapa ni ngumu kupata chakula na inawabidi tu kutegemea kula matunda haya ya mwituni yanayojulikana kama mkoma.
Oh, ne makoma nakula asubuhi saa 7, saa 1 unakula, hakuna chakula ingine.
Kijiji kizima hapa ifikapo jioni, hii ndiyo desturi. Wanafamilia hujikusanya hapa, tofauti na familia zingine nchini wanaopika chakula jikoni. Hapa matunda haya yaliyochunwa mtini ndiyo yanapondwa pondwa. Wakubwa kwa wadogo wanaonekana kujitetea angaa kutuliza matumbo.
Sasa hii watoto iko watoto hapa miaka 10, 5. Sasa wameshinda wengine hata kuamka kwa nyumba, bado wanazidi kukaa na hakuna kitu ya kukula. Na bila wameshindwa namna hiyo watoto hii boma yote iko hivyo hivyo.
Wakongwe wa eneo hili pia hawajasazwa. Wengi wameshindwa kutembea na kazi ni kulala tu manyumbani. Agnes Ekai, mama wa miaka 65, amefika kiwango cha kushindwa hata kuzungumza baada ya kukosa nguvu mwilini.
Ayong jik bon nabo iche bere.
Katika hotuba yake siku ya Mashujaa, gavana wa Turkana amesema ripoti ya Wizara ya Afya Turkana imebaini asilimia kubwa ya watoto walio chini ya umri wa miaka 10 wameathirika na utapiamlo, huku shule nyingi zikikosa wanafunzi.
Mtusaidie sisi, msaidie watu wetu, because the situation we have on the ground is very alarming.
Kijiji cha Kang'alita kinapoendelea kusubiri msaada wa vyakula kutoka kwa serikali, ndugu hao wawili Apus na Apua wanahitaji kuwekwa kwa mpango maalum wa matibabu ya lishe bora ili warejelee hali yao ya kawaida na warudi shuleni.
Don't just fill your pocket with government money and forget about these people sitting here. There's a child here who cannot walk, cannot sit, cannot sleep. Who is the minister in the county for health? Who is going to look at this kid over here and make sure he's taken care of?
I think there is an urgency to really look at these issues, but more importantly now is really the life-saving measures, because we can see.
Ni wajibu wa serikali pamoja na mashirika mbalimbali kuweza kujibidisha kuweza kusambaza madawa na vyakula katika maeneo ya mashinani ili kuokoa watu wasife kwa njaa. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Kakalel, eneo bunge la Loima, kaunti ya Turkana.